Na mtazamaji, taarifa mbaya kwa William Ruto, huku Miguna Miguna sasa hivi akiweza kumshambulia vikali na kuweza kumtumia ujumbe huu mbaya, huku Kenya Kwanza ikiadhimisha mwaka mmoja madarakani, hali ya kuvunjika moyo miongoni mwa Wakenya inaonekana dhahiri. Mchambuzi mashuhuri wa masuala ya kisiasa Miguna Miguna amesema maneno anapomhutubia Rais William Ruto kuhusu ahadi ambazo hazijatekelezwa ambazo zimewaacha wananchi wakiwa wamekata tamaa na kukosa matumaini. Nikirejelea ujumbe wake mrefu Miguna Miguna kupitia mtandao wake wa kijamii wa X almaarufu Twitter, kama unavyotazama, aliandika: "Kenyans, let's not make any excuses for the Kenya Kwanza's failures and missed opportunities. New governments are supposed to engender confidence in the people by being transparent, accountable and sensitive to the people's needs and aspirations. The Kenya Kwanza government hasn't done this. It's supposed to give the people hope by addressing their most intractable problems in the first 100 days. This has also been done. If the administration wastes the first 100 days by appointing incompetent, corrupt and those tribally affiliated to those at the apex, the majority of the people will lose hope and see only more of the past 60 years of retrogression, tribalism and corruption as the most probable outcome in the next 4 years. One of the worst failures of KK government is its penchant for appointing dead woods whose only qualifications are tribe and sycophancy. That's a tragic failure." Hata hivyo, mtazamaji, huu ni ujumbe mkali na wa uchungu ambao Miguna Miguna ameweza kuutuma kwa Wakenya kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza yake Rais William Ruto. Na katika kukabiliana na changamoto hizi, ukosoaji wa Miguna Miguna unatumika kama mwito wa kukusanya uwajibikaji na mageuzi. Ni ombi la kufikiria upya vipaumbele, kutathmini upya uteuzi na kurejesha dhamira ya kanuni zinazopaswa kuongoza serikali katika huduma ya watu wake. Kenya Kwanza inapoabiri mwaka wake wa pili mamlakani, mwangaza unasalia katika uwezo wake wa kujifunza kutokana na makosa ya zamani, kushughulikia malalamishi yaliyotolewa na kubuni njia kuelekea mustakabali wenye matumaini zaidi kwa raia wote. Lakini nikimalizia taarifa hizi, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media unaunga mkono madai yake Miguna Miguna? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi.